Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh yeah, we all good kupitia Special 4u TV na story ambazo ni mingi sana tunazizungumzia hapa, na kubwa zaidi leo nataka kuzungumzia ama kudiscuss kuhusiana na issue ya marais wote wa Kenya ambao wametawala katika taifa hili la Kenya. Wengi tunafahamu kwamba ni marais watano ambao wametawala, lakini nataka kuangalia ni rais gani ametawala kwa muda mrefu na rais gani ametawala kwa muda mfupi sana, au sio? Na rais gani ambaye ametawala kwa muda mfupi lakini si mfupi sana. Hapo najua nimekuacha na swali, ni nani huyu ambaye ametawala kwa muda mfupi lakini sio mfupi sana? Sasa wacha tuzungumze hapa ambapo mimi kama Jack Special naweza kukuletea story. Marais wote ni watano, ukiachana na Hezekiah Ochuka ambaye inasemekana yeye alitawala kwa muda wa masaa 6, lakini mimi nikwambie tu kwamba hakutawala kwa sababu ile ni alijiauthorize kwamba yeye amepindua serikali na kikundi chake ambacho tunaweza kusema kwamba kikundi chake kilichokuwa chini ya maji, kwa sababu mtu aliyetawala ama aliyepindua serikali ni kama vile tunavyoona Burkina Faso Ibrahim Traore ambaye yeye ameweza kupindua serikali. Sasa let me talk about this 5 presidents. 1, 2, 3, 4, 5. Also only 5 presidents ambao wamekuwa katika taifa la Kenya na wametawala, au sio? Sasa tutaanza naye na mzee Jomo Kenyatta. Yeye kwa kuwa ni rais aliyekuwa wa kwanza katika taifa hili la Kenya, mzee Jomo alitawala kwa muda wa miaka 14. Hatujui kama kifo ama umauti usingempata labda angeendelea ama ingekuwaje, lakini yeye alitawala kwa muda huu hapo wa muda wa miaka 14 kutoka 1964 mpaka 1978 ndipo alipoondoka madarakani na ishu yake ikaishia hapo kabisa, ikabaki ni baba wa taifa kwa sababu aliyoyafanya kuongea na wazungu, kuleta ukombozi katika taifa la Kenya pamoja na wenzake kama kina Oginga Odinga ama Odinga Oginga, hao watu waliweza kujitahidi kusaidia Kenya. Sasa rais wa pili ambaye anaaminika alitawala kwa muda mrefu sana ni Moi. Moi yeye alitawala kutoka 1978 mpaka 2002 ama 2002. So ndipo alipotawala kwa muda wa miaka 24. So yeye alichukua hapo. Kwa hiyo ukiangalia miaka 14 ya Kenyatta, yeye almost kuidouble. Okay, tukija kwake Bwana Kibaki. Mzee Kibaki yeye alitawala taifa hili la Kenya kutoka kuchukua madaraka kutoka kwa Moi na kutawala kutoka mwaka wa 2002, yani 2002 mpaka 2013, ambapo yeye kama Kibaki yeye alitawala kwa muda wa miaka mingapi? Piga hesabu zako hapo haraka haraka. Ukipiga hesabu kwa mimi, kwa hesabu zangu alitawala kwa muda wa miaka 11. Ukipiga hesabu 202 minus tuseme tu minus 2013 utapata negative 11, means ni miaka 11. Sasa huyo ni mzee Kibaki. Kwa hiyo sasa tunakuja kwa Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa kwa nini Kibaki alitawala kwanza miaka hiyo hapo 11? Wewe jiulize maswali, tafuta historia, and then ukitaka historia nyingi sana niweze kukuchimbulia, check Jack Special hapo kwenye comment au sio, share na wenzako. Kibaki alitawala miaka 11. Sasa twende kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru yeye alitawala kutoka hiyo 2013 mpaka 2022 ambapo akamwachia Dr. William Samoei Arap Ruto. Sasa Uhuru yeye alitawala miaka mingapi? Hilo ni swali nikuachie ama nikuambie. Uhuru ndiye rais wa kwanza naweza kusema katika hiyo top 5 kutawala kwa muda mfupi. Alitawala kwa muda wa miaka 9. Piga hesabu zako vizuri, kama mimi nitakuwa nilikosea basi, lakini ukipiga hesabu zako kutoka 2013 uka minus 2022 utapata negative 9. Piga hesabu zako mwenyewe utapata negative 9. Sasa sijui ilikuwaje, Ukipiga mahesabu hayo hapo yanaingiana aje mpaka Uhuru atawale miaka 9 na ilitakiwa atawale kwa muda wa miaka 10? Kwa hiyo Kibaki alimuibia mwaka mmoja na Uhuru alitakiwa kumaliza 2023 not 2022. So Uhuru alitakiwa kumaliza hapo ili William Samoei Arap Ruto aweze kuingia kuchukua madaraka ama kuchukua nafasi hiyo 2023 amalize, kama ni ataenda miaka 10 2033 au so. Lakini kutokana na hiyo, maybe kutokana na mabadiliko ya kikatiba nini, mwenye kujua sana mambo ya katiba nini aweze kutuelekeza vizuri sana hapo, tutaweza kusoma kwenye comment au so. Sasa tukija kwake William Samoei Arap Ruto, yeye tunategemea kwamba amechukua nafasi ile kutoka 2022 kwamba atakuja kumaliza 2032 kama Mungu atamjalia, 2027 akachukua nafasi ya kuweza kuendelea kuongoza, basi ataweza kukaa kwa muda wa miaka 10. Na ukipiga hesabu hapo kwa haraka haraka, hata wewe 2022 minus 2032 utapata negative 10, yani means ni miaka 10. Ni sasa na uchukue 2032 alafu minus kwa 2022, so utapata positive, utapata 10. Kwa hiyo mimi nimepiga tu hivyo kutokana na venye inaenda 2022 minus 2032 utapata negative 10. Kwa hiyo Ruto atatawala miaka 10 kamili. Kwa hiyo ilitakiwa kama Uhuru amechukua 2013 basi alitakiwa aende to 2023. What's wrong? Nini kimebakia nyuma hapo? Kwenye comment pana kuhusu sana. Mimi yangu ni machache sana kwa kusogezea story kama hizi hapa. Drop your comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikiza hapa chini. Je, niko right ama niko wrong? Lakini ni kwa nini Uhuru atawale miaka 9 alafu wengine wote watawale miaka 10 watakaokuja? Alafu ni kwa nini yeye amekubali kuondoka madarakani akiuacha mwaka mmoja ambao Kibaki aliweza kuchukua akitoka 2002 mpaka 2013, miaka mingapi? Kwa hiyo Kibaki alitakiwa amalize 2012 ili Uhuru achukue pale amalize 2022. So mimi sina mengi. Jina langu Jack Special. Ni kwa ufupi tu, sometimes tunachangamsha bongo and then tunaishi kwenye ubongo, au sio? Be simple, be social.